Significance ya siku ile ni kwa sote kwa pamoja tunakubali ya kwa taka hazifai. Thank you so much.
Mbunge wa Mvita kwenye kaunti ya Mombasa aliandaa kongamano la kuelimisha vijana jinsi ya kutumia fedha zilizotengwa kwa vijana. Abdulswamad Shariff Nassir amekariri haja ya kuwashirikisha vijana kwa kuwapa mwelekeo wa kutosha kwa kutumia fedha hizo.
I think shida imekuwa ni lack of information, lack of coordination. Vijana hawajaweza kujulishwa, hawajaweza kuhusishwa, na pia kuna ile linking the gap between administration na youth. Kwa hivyo tumejaribu kuweza kuishorten ile process yote.
Nataka kwamba vijana wenzangu wajitokeze, wasiogope kabisa kwenda kufuatilizia hizo pesa. Iwapo kutakuwa kuna changamoto yoyote, basi watafikiria wale wa youth group, wale youth leader wakubwa zao, ili waende wakatatue hizo shida.
The way forward ni kwamba watu waweke chini, waelimishwe, alafu tutaona kwamba hizi pesa zitasaidia vijana.
Na baraza la wazee la jamii ya Wapokot limekasirishwa na unyakuaji wa ardhi katika kaunti hiyo. Wazee hao wamekashifu tabia hiyo na kusema wana haki ya kuchunguza mtu yeyote mwenye nia ya kutaka kununua shamba.
Kazi ni moja, kuvumilia ndio vumilia Narok na.
Kwingineko, familia 41 za wakimbizi wa ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 wamepata afueni baada ya kuhamishwa na serikali kutoka kambi ya Jikaze huko Mai Mahiu na kupewa mashamba ekari 2.25 kwa kila familia katika eneo la Laikipia. Takriban familia 5,000 za wakimbizi hao walifaidika na mpango huo.
Na ninafurahia furaha hata sijui nitasema nini, kwa sababu Mungu ni kama maombi nilikuwa naomba na imefikishwa.
Ben Chumba, Citizen Nipashe.